Azam timu kubwa, ina mipango mingi na wachezaji wazuri, na sisi Ndanda tumejaribu kucheza kwa kadiri ya uwezo wetu. Mimi nafikiri niwapongeze tu vijana wangu, wamecheza vizuri. Makosa yaliyofanyika dakika za mwisho baada ya kuona kwamba labda mpira uko katika hatua ya mwisho, hayo vijana wadogo hawawezi kujua kwamba mpira mpaka dakika 90. Kwa hiyo wamefanya uzembe, wameruhusu ile goli kurudishwa, lakini yote na yote Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo, kwa sababu hicho ndicho alichonipa leo. Sio kweli unavyosema. Unajua huu mechi ilikuwa ngumu toka mwanzo. Nafikiri dakika 30 za kwanza kila mchezaji alikuwa anatumia nguvu nyingi. Hata wao ukiwaangalia Azam walikushakata upepo. Lakini faida walionao ni kwamba wana wachezaji wengi wana vipaji. Kwa hiyo wanaweza kukaa na mpira wafanye makosa mengi. Mimi wachezaji wangu wengi wanafanya makosa. Unajua mpira ni mchezo wa vipaji, lakini wao wanacheza kwa kutegemea ile tunaita collective play. Wanacheza kwa pamoja, ndio imewasaidia kufika hapo. Kwa hiyo hawajakata pumzi. Wangekata pumzi wangeweza kurudisha, wangetufunga hata goli 3. Tunajipanga tena, tuna siku 2 za kufanya masahisho, tunajipanga tena, tutapambana tuone kama tunaweza kupata pointi 3 tena.
Bado tuna mechi nyingi. Kwa mfano wanaotangulia anaweza akapoteza na sisi tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo nafasi ya ubingwa bado nasema haijakuwa rasmi kwa mtu fulani. Bado tunaendelea kupambana kuhakikisha michezo inayokuja tukujaribu kukusanya pointi kuelekea nafasi ya juu. Mchezo tulivyojipanga, tulijaribu kutafuta namna fulani ya kujaribu kutaka kushinda, lakini bahati mbaya mambo hayakuwa mazuri. Lakini Sehemu tulizokosea tutakaa chini kujaribu kujipanga kuona nini cha kufanya huko mbele kutokana na mazingira ya mchezo, lakini vile vile mazingira ya wenzetu wanavyocheza nyumbani tofauti na sisi tunavyocheza nyumbani.
Mmekosea wapi?
Tunacheza nyumbani tulikuwa tuko clean, lakini wenzetu wanacheza wanatumia vizuri viwanja vyao vya nyumbani zaidi ya ule mchezo wenyewe. Ndanda nafikiri katika mipira yao ile ya long pass na mipira ya set pieces, ndio kwenye mipira hiyo sana sana ndio walikuwa wanajaribu kunani, lakini katika hali ya kucheza kawaida nafikiri tuwadhibiti. Katika mbio zetu kwanza tunaiangalia timu ya Namungo na tunajipanga dhidi yao. Tunajua Namungo wako vizuri hasa wakiwa kwao, lakini pamoja na uzuri wao wana madhaifu fulani ambayo walikuwa nayo, na sisi tutahakikisha tunatumia yale kuhakikisha tunajaribu kurudi na hata angalau pointi 4 katika kanda hii ya kusini.
Kwa jina langu naitwa Rashid Idi aka Rivelu, mshabiki wa timu ya Ndanda, Bonge Ndanda kipenda unaita hiyo. Sio mazuri na sio mabaya, lakini kwa sisi mashabiki au hata timu yetu wachezaji tunawapa hongera kwa hili. Azam tuliocheza nayo timu kubwa, na sisi sasa hivi ni timu kubwa. Kwa hiyo kwa matokeo haya tuseme sisi kwa mashabiki, kama shabiki mimi ninayojua mpira, ni vizuri wachezaji wangu wamepambana ipasavyo. Ndanda sasa hivi kwa Tanzania ukitoa Yanga, Simba na Azam, na Ndanda sasa hivi iko au kuku, yani nahisi kwa KMC ikija hapa chaombe nungu cha kumeme na tunatafuna. Waje KMC, sisi mashabiki tupo wastaarabu, tunawapokea vizuri. Waje usije wakazimia hapa uwanjani, manake matokeo tuna hasira kwa leo, draw ya leo sisi hasira, kila tepita mbele, yani kama mbu unavyopiga paa afu unasaga. Wapokee tu kama mpira ulivyo, na wote wameona kwenye ma television live tuliona. Kwa hiyo nahisi kama mashabiki wenzangu wanavyojua, nahisi hakuna alilaumu. Tumeona wachezaji wetu wamepambana, ila ule ni mpira. Na kama ninavyorudia tena, ile timu ni kubwa tuliocheza nani Azam, sio masiala ba. Kwa hiyo kwa hatua ile tu safi tu.
Wa Safari Media kutoka hapa viwanja vya Nangwanda sijaona mchezo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara kati ya Ndanda FC akimkaribisha Azam FC. Mchezo umekwenda suluhu ya goli 1-1. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Gloria Mtoka Mbali, nikusi endelea kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka Safari Media.